Misitu ni mali yetu tuitunze, misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu tuitunze, misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu.
Mimi naitwa Utopia Urasa, ni meneja tarafa ya pili, ni afisa misitu daraja la kwanza. Tarafa ya pili ni mojawapo ya tarafa nne za shamba la miti Sao Hill, na ina ukubwa wa hekta 11,169 jumla, ambazo hizo zinajumuisha maeneo ya upandaji yaliyopandwa miti na maeneo ya vyanzo vya maji na maeneo ya misitu ya asili. Eneo ambalo ni la upandaji lililopandwa miti tu kwa ujumla na hekta 10,239. Tarafa hii ina jumla ya safu 5 zikijumuisha Sao Hill, Makalala, Kibidula, Matanana na Nyololo. Kwa mwaka huu tarafa imepanga kupanda jumla ya hekta 433.3 na mpaka sasa tumeshafanikiwa kupanda jumla ya hekta 350 sawa na asilimia 80.6. Kikubwa kwa mwaka huu tunapanda aina mbili za miti. Tunapanda pine ya kawaida na vile vile tutapanda clones. Kwa hiyo kwenye upande wa clones tunapanda kwa spacing ya 2.5 by 2.5, yaani upana wa mita 2.5 kwa mita 2.5. Lakini kwenye upande wa pine tunapanda mita 3 kwa mita 3. Kwa ujumla wafanyakazi wa vibarua tunawapata kutoka kwenye vijiji vinavyotuzunguka, ambapo kama awali nilivyovitaja vijiji vya Matanana, Sao Hill, Mtula, Changarawe, Nyololo, Bumilayinga, Kisada, Makalala. Vyote hivyo tunapata wafanyakazi 557 kutoka kwenye vijiji hivyo vinavyotuzunguka. Uhusiano wetu kwa kweli ni mazuri, ni mazuri hata katika shughuli mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanya, huwa tunawaalika viongozi wa vijiji, tunakuwa nao pamoja, tunasherehekea nao. Mfano hata sherehe kama za Mei Mosi. Napenda kutoa wito kwa jamii tushirikiane katika kuulinda na kuendeleza na kutunza msitu.
Majina anaitwa Beatrice Mzirai, ni afisa misitu na pia ni mkuu wa safu ya Sao Hill. Katika kipindi hiki cha upandaji tumeanza kupanda shamba hili hapa. Hili ni shamba namba 6 kwenye compartment zetu za 15B, Sao Hill 15B. Shamba hili lina hekta 33, ndio shamba ambalo tumeanza nalo, na kwa hekta moja tunatarajia kupanda miti 1111 kwa space ya 3 kati ya mti na mti na kati ya mstari wa mti na mstari wa mti, mita 3 kwa mita 3. Kwa kazi hii tunatarajia kwa range ya Sao Hill hekta ambazo zinatarajiwa kupandwa kwa kipindi hiki cha mpando ni hekta 184 ambazo ndo tunaenda nazo. Ili tumeanza nalo sasa hivi, hizo nyingine tunaendelea nazo kama wiki hii inapo na inategemea na mvua itakavyokuwepo. Kama mvua itaendelea kunyesha siku zote, tutakuwa tunapanda kila siku, kama safu ya Matanana na safu ya Kibidula. Huko kwingine kama safu ya Nyololo kuna activities zinaendelea kama beating up, Ambayo ndio inafanyika, maana kuna miche ambayo haikusurvive kwenye mpando wa mwaka jana, ndio kazi wanaoendelea nayo. Lakini hizi safu nyingine kama Matanana na Kibidula bado zinaendelea na mpando. Kwa hiyo mpaka zoezi hili likamilike, tutakuwa tumepanda miche 200,000 na zaidi katika eneo hili la safu ya Sao Hill.
Huruma Mbimbati kutoka Changarawe. Nafanya kazi ya kuhesabu miti na kupanda miti. Kwa hiyo nimepata faida kufanya kazi za misitu. Yaani serikali nashukuru kwa kutupatia manufaa ya kazi za misitu.
Mgovano. Manufaa ambayo napata kwenye kupitia shamba hili ni pamoja na kupata ajira za muda kama hii ya kupakua miti na kupanga. Shamba hili kwa kweli lina manufaa kuzunguka hivi vijiji vinavyozunguka mradi. Kwa hiyo tunaiambia serikali kwamba wajitahidi tu kuendeleza, kama kuna sehemu zingine za kupanda miti wapanue mradi zaidi ili vijiji vingine navyo viweze kunufaika. Uchomaji wa moto kwa kweli si mzuri kwa sababu tumeona faida ya misitu. Kwa hiyo nawashauri kwamba kuchoma moto si vizuri kwa sababu ya manufaa ya msitu, namna tunavyofaidika, tunavyonufaika.